Mada iliyosimama hapa katika viwanja hivi siku ya leo ni kuhusu dini. Je, ipi dini ya manabii kati ya Ukristo na Uislamu? Bila kupoteza muda, sisi ni Waislamu na kwa jina mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, ni Muislamu, napenda mitume wote, nampenda Muhammad, nampenda na Yesu, amani iwe juu yao. Na Uislamu huu ambao mimi nafuata ama mimi ni mfuasi wa dini hii, dini hii bila shaka imethibiti katika vitabu kama tutakavyoangalia katika Qur'ani na vile vile manabii wengine waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tuulize Qur'ani kuhusu dini. Dini hii ya Uislamu, je, ipo katika vitabu au wametunga Waislamu labda mfumo fulani wakasema sisi kuanzia leo tutajiita Waislamu na dini yetu itaitwa Uislamu? Lakini wacha tumuulize Mwenyezi Mungu. Msomaji, napenda uweze kukaa alert, ukae chonjo ili tuweze kusoma maandiko polepole. Chukua Qur'ani, fungua Qur'ani sura ya 22 aya ya 78.
Qur'ani Suratul Hajj sura ya 22 aya ya 78 nasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Aya inasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Ndiyo?
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Kwanza Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora. Na niweze kuweka mambo vizuri hapa, niweke sawa, maana kuna watu huelewa wanavyotaka wao kuelewa. Qur'ani inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Ipiganieni. Watu wengine huja wakapotosha watu wakasema unaona Waislamu kazi yao ni kupigana. Hapa niweke wazi kwamba hata Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya, anasema kwamba anapigana na ufisadi, lakini haimaanishi kwamba yeye na jeshi lake la KDF wanaingia katika kila nyumba kupiga mtu anaitwa ufisadi. Hapana. Kupigana na ufisadi ama kupigana na janga la malaria na mambo kama hayo ni kujitahidi ku overcome, yani kukomesha au kupropagate. Kwa hivyo Uislamu ni uhubiriwe, utetewe. Hii ndio kupigania Uislamu. Sasa endelea na andiko.
Inaendelea kusema wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mwenyezi Mungu hakuweka mambo mazito katika dini. Endelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Sasa kumbe dini hii inayozungumziwa bado hatujaambiwa ni dini gani, lakini tunaambiwa ndio menendo ya Nabii Ibrahimu. Tushike hapo kwanza, maana mada imesimama dini ya manabii. Sasa kwanza nabii ambaye ni baba wa mataifa, ambaye huyu Mwenyezi Mungu amemwahidi mambo mengi sana, aliyekuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, tunaambiwa hii ilikuwa ni mienendo ama ilikuwa ni mila ya Nabii Ibrahimu. Dini gani? Endelea na andiko.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
Kwamba sisi Waislamu sasa tumeitwa kwa jina hilo na Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio mambo wazee kutungatunga, si komiti ya msikiti iliyotunga, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuita Waislamu. Je, ni mambo ya juzi juzi au tangu zamani? Maliza.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Mwenyezi Mungu alituita Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
na katika Qur'ani hii vile vile tukaitwa Waislamu, yani wanyenyekevu. Tumekwisha kuona kwamba nabii aliyetajwa hapa ambaye ni mienendo yake tunatakiwa tufuate ni Nabii Ibrahimu. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye ni fundi katika kuuliza na kujibu ama kutoa jawabu, anauliza swali katika sura ya pili aya 130. Tuangalie huyu Nabii Ibrahimu habari zake. Je, alikuwa anafuata Ukristo au alikuwa ni Muislamu?
Qur'ani sura ya pili aya 130 nasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Ndio. Ehe. Unaona, endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye Ibrahimu katika akhira Atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. Endelea.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia
Sasa tunaambiwa tukumbuke habari hii Mola wake, yani Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahimu maneno haya,
nyenyekea.
aliambiwa nyenyekea. Yani ukitaka kujua wanyenyekevu ni kina nani, nitakuonyesha hapa. Wanyenyekevu ni Waislamu, yani watu ambao wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, wakanyenyekea katika amri na wakajiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ibrahimu akaambiwa aslim, akasemaje?
Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndiyo. Endelea.
Na Ibrahimu akahusia hao wanawe,
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe. Wana wa Ibrahimu tutakuja kuona ni kina nani. Ndiyo.
na Yakobo pia akahusia wanawe,
Yakobo vile vile, ama Yakobo ambaye aliitwa Israeli akahusia na wanawe.
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Ndiyo. Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
basi msife ila nanyi mumekuwa wanyenyekevu.
msife isipokuwa nyinyi mmekuwa Waislamu, yani wanyenyekevu. Unaona sasa? Kwa hivyo hawa ni manabii Ibrahimu na wanawe na wanawe vile vile wakaendelea kuhusia na watoto wao. Qur'ani 42 13.
Qur'ani sura ni 42 aya yake ni ya 13, nasema na amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh na tuliyokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndiyo. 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 Ehe. Na Musa na Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Haya mambo ya kufarikiana Mwenyezi Mungu amekataza tangu zamani, na hata sasa hivi anazidi kutuambia katika 3:101. Hebu soma 3:101, 102.
Qur'an Suratul Al-Imran
Tuangalie dini hii ambayo itakiwi kufarikishwa ni dini gani?
sura ni ya 3 aya yake ni ya 2, nasema enyi mlioamini. 302 ndio niko hapo, nasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu.
Unaona sasa?
Mumekwisha kuwa Waislamu kamili.
Islamu ndio. Kwa nini? Kwa sababu kwanza 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hivyo Uislamu tayari umetajwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Uislamu. Na vile vile tukaona Waislamu pia vile vile wametajwa. Kwa hivyo dini yao ipo na wao vile vile wamo ndani ya Qur'ani. Qur'ani 5:3 tunazidi kuangalia.
Inasema leo hii nimekukamilishieni dini yangu, nimekukamilishieni dini yenu.
Fungua mwanzo kwa mwalimu alafu usome ilivyoandikwa.
Qur'an sura ya 5 aya 3 inasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kuitimiza neema yangu juu yenu, na
Ndio. Aha. Nini?
nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Unaona sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ametukamilishia hii dini, imeshakuwa complete, yani ameaccomplish kila kitu sasa, hakuna sijui nini. Oh, yeye mwenyewe anasema alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo katiba ya Mwenyezi Mungu ikafungwa ndani ya Qur'ani pap, hakuna kuja kusema sijui tunafanya amendment, oh sijui tuanze kutafutia hii dini jina, sijui Mwenyezi Mungu sijui ataitwaje. Mwenyezi Mungu ameifanya hii dini kuwa ni complete, kama vile alivyomwambia Nabii Ibrahim, nenda kawe mkamilifu mbele zangu, vile vile akaifanya hii dini kuwa ni kamilifu. Naomba msomaji, na sijui kunaendeleaje hapo.
Tumemaliza.
Wewe wa Githomo, kama unataka kuuliza maswali ama kusilimu kuje baadaye. Sasa hebu nisomee katika Qur'ani 6:126. Maana lazima kwanza tuitafute hii dini, na tushaona imetajwa manabii wengi sana ambao walikuwa wana mfumo huo, walikuwa wanafuata dini hiyo.
626 Qur'ani inasema na hii dini ya
Na hii dini ya
Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, siratul mustaqim. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa hapa leo tunakuja kujadili eti Ukristo na Uislamu, ipi dini ya manabii? Wakati tumeona Mwenyezi Mungu anasema amewafunulia manabii Uislamu, yani unyenyekevu, wakawa wanajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Hebu tujiulize, hawa wengine nao wanaokuja na dini zao sijui zilitoka wapi, je, zitakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu?
Tano.
Kwanza tuangalie katika tano Qur'ani, nifungulie Qur'ani sura ya 3 aya 85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mwenyezi Mungu anaweka mambo sawa, anaweka wazi. Yaani wewe ukijitengenezea mfumo wako, anasema hivi, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi haitakubaliwa kwake,
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
naye mtu huyo katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Sasa tumekwisha kuona kwamba Uislamu vile vile katika lugha sanifu ya Kiswahili ni unyenyekevu, japokuwa imetoholewa kutokana na neno la Kiarabu Islam ikaitwa Uislamu, wazungu wakasema Islam, lakini tukirudi katika lugha asilia ya Kiswahili ni unyenyekevu. Sasa hawa waliotumia jina la Yesu kuita dini, kwanza tuangalie Ukristo wenyewe, wakati wa Yesu ulikuwepo? Maana lazima tuwachunguze chunguze na hawa. Matendo ya Mitume 11 aya 25 mpaka 26.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Kumbe kuna watu wanakusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi.
na watu hao waliokuwa wanafundisha sio wengine, tunaambiwa ni kuna Barnaba na kuna Paulo. Kisha baada ya kufundisha watu wengi kawaje?
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kumbe wanafunzi wao sasa, maana walimu hapa ni wawili, wanafunzi wao ndio walioitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Iko wapi ile Biblia nyingine ile inaitwa Imprimatur? Mbona haijatolewa sasa? Hii inaitwa mpango wa kuhujumu uchumi. Sasa tumekwisha kuona kwanza walioitwa kwanza Wakristo ni watu waliokuja baada ya Bwana Yesu Kristo. Je, Yesu mwenyewe alikuwa na dini? Je, alikuwa na njia ambayo alikuwa anaifuata? Nisomee kwanza Zakaria 9:9, hata kabla Yesu kuja. Tusikilize habari zake, utabiri unasemaje?
Kitabu cha Zakaria 9:9
Ndio.
sema, wacha niipate.
Allah.
Zakaria, Danieli, Hosea, Yona, Mika, Yafwe, Zakaria ndio hiyo 9:9. Kuna Nahumu ndani yake.
Maana hiyo 9:9 itaki kukosekana hapa.
Naye ni muhimu. 9 hii. Furaha sana, furahi sana e binti Sayuni.
Furahi sana e binti Sayuni.
Piga kelele e binti Yerusalemu.
Ndio.
Tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki naye ana wokovu.
Naye ni
Ni mnyenyekevu.
yani ni Muislamu.
Amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda.
Aliyepanda punda na akapanda mwana wa punda alikuwa ni Yesu. Tunaambiwa ni mnyenyekevu. 11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yaani mimi ni Muislamu, tena yake inaanzia moyoni, ni mnyenyekevu. Ndio maana pale Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 131 anatuambia, nakumbukeni habari hii pia. Mola wake alipomwambia Ibrahimu nyenyekea, akasema aslamtu lirabbil alamin, kwamba nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, yaani mimi nimesilimu. Fungua hiyo Matendo ya Mitume 11:25, maelezo yake hapo, kwa sababu wasije wakasema mimi nasingizia vitu.
Maelezo ya Matendo ya Mitume 11:26 katika Biblia ya Primanto. Inasema Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio
Hilo ni neno la kupanga.
ni neno la
Hilo ni neno la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaitia wafuasi wa Yesu.
ndio. Sasa unaona hapa nayo inatuambia kwamba kwanza neno wa Kristo sio Ukristo, maana dini kwanza haijapatikana, Ukristo haujapatikana katika maandiko. Leo utakuja kusikia wakipitia njia ya huku na kule mikato, lakini kwanza tumethibitisha katika Qur'ani kwamba na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako, Iliyonyooka. Sasa na wao ndugu zetu hawa waliotuita kwenye mkutano wakaweka mada wenyewe, wakija hapa watuambie, na hii dini ya Ukristo alianzisha Yesu, na hii dini ya Ukristo ndio dini ya Mola wako iliyonyooka. Asanteni sana.
Asante mwalimu upande ule wa Kiislamu, mwalimu Ramadhani, kwa kusimamisha dakika 15. Nadhani nyote mumemsikia akisimamisha mada ya dini, akasema aliyozungumza kutoka ndani ya vitabu, na ndio tunaanza kwa wale ambao pengine ndio wanasogea mada ama mdahalo huu ni wa dini mbili. Wakristo wameandaa wakawalika Waislamu, na sasa namsimamisha mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Stephen Kasina, atuambie, je, hayo maneno alizungumza rafiki yake ni kweli? Hata Biblia watu walikuwa ni Waislamu? 15 za kwako mwalimu, karibu.
Asante sana mwenyekiti, na nashukuru kwa mwalimu wa Kiislamu. Jambo la kwanza mwalimu wangu ipo, wakati mwalimu amekuwa akifundisha hapa, nimefuatilia na nikakumbuka maneno ambayo Muhammad kayasema. Chukua kitabu kinaitwa Muntakhabu Hadith. Umekifuata eh? Unaona hiyo ndio ajabu iliyoko, kwa sababu wanasema hawataki vitabu vingine, alafu yeye mwenyewe anaenda kuchukua kitabu kwa gari analeta. Sasa tuwaelewe namna gani? Sasa wewe subiri vitabu. Hebu nisomee 42:10 kwanza Qur'an.
Qur'ani 42 aya yake ni ya 10.
Aya yake ni ya 10.
Inasema hivi,
Vitabu leo tutaona mnakataa vitabu vyenu. Inasema
na mkitilafiana katika jambo lolote,
kama hili la siku ya leo, mnaambia Waislamu mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
sawa, Kwa hivyo Qur'ani nakubali turejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani, na kingine gani? Hadithi za Mtume.
Hadithi.
Soma fafanuzi yake ndio uelewa, si Waislamu hao wamepotea njia.
Fafanuzi inasema hivi,
Soma haya, lakini hawasikii hata sasa hivi ukiwaambia wasome hadithi hawasikii, wanasema oh, sijui inakuwa na mnaambia kila siku, kusikia hamsikii.
haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, kuwa ikitokea itilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazama Mwenyezi Mungu amesema nini au mtume asema nini, lifuate neno hilo la Mungu kama liko, au la mtume ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu.
Ndio au ndio, sawa, ndio, Maliza. Kama yote hayapo, hata kwa ishara Muislamu unaambiwa ufuate. Sasa ukipinga ati oh, vitabu hivyo hatutaki, utakuwa unafundisha nini? Wacha watu waelewe. Wewe ndio ulete vitabu vyote vya kanisa ulete hapa, hakuna mtu atalalamika. Chukua Muntakhabu Hadithi ukurasa wa 7, hadithi ya 8. Hiyo ni hadithi za Kiislamu na tumenunua katika maduka ya Waislamu. Soma.
Inasema hivi, amesimulia kuwa Rasulullah
Maana mnapokataa tusome, ina maana kuna kitu mnaficha. Amesimulia kwamba Rasulullah ndio
sallallahu wasallam alayhi wasallam amesema Uislamu utadhoofika,
amesema nini? Uislamu kama vile tunavyoona siku ya leo. Soma.
utafifia polepole kama nguo inayofifia, mpaka haitojulikana saumu wala zaka wala nusu.
Ndio. Haitajulikana saumu. Sasa hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammadi. Na sasa sijaelewa Muhammadi ni baniani ama ni Mkristo. Maana Muhammadi nabii wa Kiislamu, maneno amezungumza lazima Waislamu wayafuate. Sasa ndio inakuwa namna hiyo. Ni vitabu ambavyo tumesoma viko hapo mwalimu. Sijazungumza maneno ya kwangu, ni hadithi zinasema. Sasa kama hutaki hadithi utakuwa kidogo wa kuhurumiwa. Mwalimu amekuja akasema hivi kwamba mila ya Ibrahimu yeye alikuwa ni Muislamu. Na ndio sababu unaona wanaepa vitabu. Yeye amechukua jina la kupanga, hataki tukisoma huko kwingine. Nyinyi tutawacheka sana. Mwalimu wangu, Ibrahimu, ukifuata Ibrahimu utakuwa nani?
Nipo.
Kwanza Ibrahimu mwenyewe alikuwa dini gani? Soma 3:29 kitabu cha Wagalatia.
Inasema hivi Wagala, na kama nyinyi ni Wakristo
Ndio. Kama nyinyi ni Wakristo, andiko alijasema kama nyinyi ni Waislamu. Kama nyinyi ni Wakristo basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
sawa. Kwa hivyo ukitaka kurithi ahadi Ibrahimu, mwalimu wangu.
Kweli.
Sharti ukuwe wa dini gani?
Mkristo.
Ukiwa Muislamu ni motoni unaenda. 19:71 Qur'ani.
19:71 Qur'ani. Acha nikamate aya yake 71.
Ndio.
Inasema hivi, wala hakuna yote katika nyinyi
Wala hiyo ni Qur'ani, hakuna yote katika nyinyi
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwa hivyo ambao wanafuata Qur'ani wote wanaelekea wapi?
Jahannam.
Maliza.
Inaendelea kusema hivi, ni wajibu wa Mola wako.
Unaona ameweka msikiti bodi pale, hawasikilizi mada inaposomwa. Ni wajibu wa Mola wako Alafu akisimama utasikia oh, huyo kapita huku, huyo kafanya hivi.
uliokwisha hukumiwa.
Usikilize mada vizuri ndio upate kuelewa. Kwa hivyo sharti ukitaka kurithi ahadi ya Ibrahimu lazima uwe Mkristo.
Kweli.
Ukiwa Muislamu motoni, si kuota moto, kuungua. Hiyo nafikiri imeeleweka. Ya pili, mwalimu amekuja akasoma kitabu cha 42:13 Qur'ani.
Nipo.
Hebu soma hapo.
42:13 Qur'ani.
Huko kwa Matendo nasubiri nitaingia kipindi cha dakika 2, dakika 10 za mwisho ndio niweze kuzika Uislamu kabisa. Soma.
Inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Ndio. Hapa mnaambiwa Waislamu, Mwenyezi Mungu amekupeni sheria ya dini ile ile Hiyo dini haijatajwa, lakini hiyo dini alihusiwa Nuhu.
aliyomuhusia Nuhu. Na tuliyokufunulia wewe.
Muhammad hakuhusiwa, alifunuliwa tu akaiona ndio hii. Alafu
Na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ibrahimu akahusiwa, Musa akahusiwa, Isa akahusiwa, wala hiyo dini katika hapo haijatajwa ni dini gani. Sasa mwalimu yeye akakusudia kwamba hii dini imetajwa hapa ni Uislamu, lakini sio hivyo mwalimu wangu. Maana dini ambayo ilikuwa na manabii na mitume tangu zamani walikuwa ni wa dini gani mwalimu wangu?
Nipo.
2:62 Qur'ani. Hivyo ndio vitu tunataka kusikia viwanjani. Sio oh, Paulo kaanzisha Ukristo.
2:62.
Kuja ulete andiko Paulo kaanzisha Ukristo hapa, unisilimishe leo hapa.
Amesahau hata kutafuna mahindi. Inabidi andike. Nasema hivi, katika walioamini mitume ya zamani huko,
Ndio katika walioamini mitume ya zamani huko Wayahudi wametajwa na kwa hivyo Wakristo wametajwa, walikuwa zamani gani?
na Mayahudi na Wakristo.
Zamani zile.
Kitambo.
Waislamu wamekuja lini? Maana unakuja kusindikizia, oh, Adam alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, sijui Musa alikuwa Muislamu. Hiyo ni vitu mchezo akarubandika. Maana unaposikia kwenye Qur'ani kwamba Musa alikuwa Muislamu, ni kwamba Muhammad amelazimisha watu wajue kwamba Musa alikuwa Muislamu, lakini sio hivyo. Dini iliyotangulia dini ya Ukristo, Uislamu ulikuja lini? 62:3 Qur'ani.
62 aya yake ni ya 3.
Hivi ukisomea watu maandiko haya utajikuna. Kuwasomea tu wajue Ukristo ulikuwepo kitambo, Uislamu umekuja nyuma, itakukosti nini? Si unafundisha watu vizuri.
Inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Ndio
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nao Kwa hivyo Waislamu wamekuja lini?
Nyuma.
Hawakukuweko kule huko mwanzo, wamekuja nyuma. Maana wamekuja tu ikaanzishwa na Muhammad 12:19 Qur'ani imekuja ikaanzishwa tu na Muhammad. Hakuna nabii anajua Uislamu, hakuna. Wacha kusema Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma bora ama Uislamu ni pambo. Hiyo ni maneno ya kuzungumza tu, hata mimi naweza nikasema mimi ni pambo tu, lakini haitakuwa ni Mwenyezi Mungu. Soma mwalimu.
12:19. Ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamkuta mteka maji wao.
Ndio Anazungumzia kisa cha Nabii Ulai Yusuf. Piga tafsiri yake.
Inasema hivi, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Ndio unaona kuuzana kulikuweko kabla ya Kwa hivyo Muhammad ndiye amekuja na dini gani Sasa utaanza kuambia kwamba Adamu alikuwa Muislamu, utaanza kuambia kwamba Nuhu alikuwa Muislamu, sijui Musa alikuwa Muislamu, sijui Yesu alikuwa Muislamu.
ya Uislamu.
Wa wapi? Uislamu umekuja nyuma na Muhammad, mwalimu wangu. Na hiyo ni Qur'ani tumesoma. Hatujasoma ni Qur'ani tumesoma, Uislamu umekuja nyuma. Sasa mwalimu wangu, maana Ukristo umekuweko tangu zamani.
Nipo.
Hao manabii ambao wametajwa wote walikuwa wanaongozwa kivipi vipi? Mwalimu wangu, tunaanza na Musa.
Nipo.
Musa yeye alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu? 7:37 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 7 aya yake 37. Inasema hivi,
Unajua mtu ambaye anajiamini katika elimu mwalimu, Huwa haogopi vitabu. Mtu ambaye anajiamini katika elimu haogopi vitabu. Inasoma unasema mwalimu wa Kikristo hapo umesoma vibaya, inapaswa isomwe hivi, hivyo ndio tutakuelewa. Lakini wewe usilete hiyo, usilete, utaonekana kuna kitu unaficha. Soma na tutasoma vitabu vyote.
Inasema hivi,
Soma.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Yeye Musa. Au umekosea msikitini.
kanisa jangwani, kanisani.
Kwa hiyo Musa alikuwa wapi? Wewe utakuja kuambia oh, Musa alikuwa Muislamu. Hiyo Musa aliwahi fanya ibada kama hiyo, akapiga sijui Allahu Akbar akaanguka chini. Aliwahi fanya ibada kama hiyo? Semi Allahu limani hamida, sijui atahiyatu lillahi. Musa hajui hiyo vitu ni vitu gani? Musa alikuwa ni Mkristo. Mwalimu wangu wa pili, nisomee kitabu cha Petro wa kwanza 1 aya yake ni ya 10.
Nipo.
Soma.
Inasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakitafuta ni wakati upi
Ndio. Manabii walitafuta tafuta. Ndio. Sawa. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani na nani?
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Kwa hivyo manabii wote na mitume wote walikuwa wanaongozwa na nani?
na Roho wa Kristo
Roho wa Kristo. Ukiongozwa na Roho wa Kristo utaitwa nani? Mwalimu wangu tuko pamoja?
kabisa.
Marko 9:41.
Marko
Dakika 5. Asante sana.
9:41, kitabu ni cha Marko.
9:41.
Inasema hivi, kwa kuwa yeyote
Sawa.
atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ndio. Kwa kuwa nyinyi Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajua wafuasi wake wanaitwa namna gani?
Wa Kristo.
Wakristo. Wewe unakuja unasema oh, hii hakuna. Hata Qur'ani yenyewe inatambua hiyo. Chukua baruani mwalimu. Yaani hapo mimi nachanganya vitabu vyote. Hapo ni vitabu kabisa watu waelewe. 5:47 Qur'ani.
5:47
Andika ni baruani. Andika hiyo. 5:47.
Inasema hivi, na wahukumu watu, inasema na sisi
Sikiliza hapo andiko linasema, na sisi
tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili.
yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanaitwa nani?
wa Kristo.
Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani ni hapa ina kilo zake.
Inua juu watu waone. Si gazeti, ni Qur'ani. Inajua wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Na sasa kama inajua hivyo, wewe unakataa nini? 431 baruani hiyo hiyo juu.
431.
Kuna vitu hapa nimeweka, najua nitakuja dakika 10 ambazo zinakuja. 431 soma.
Inasema hivi 131.
Ndio.
Tumewahusia watu
Tumewahusia watu
wa dini zilizotoka mbinguni,
wa dini zilizotoka wapi?
mbinguni,
Tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu na nyinyi Waislamu.
katika watu wa kitabu na nyinyi Waislamu
Kwa hivyo dini ambazo zote zimetoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani.
mbinguni.
Sawa mwalimu?
Kweli
Sasa tunauliza kama zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, je, zilikuwa aje? Mwalimu wangu 16:125 baruani hiyo.
nipo. 10:25.
Kuna kitu nimekumbuka hapo nikiweke sawa kwanza.
Inasema hivi, najadiliana
Na usikilize vizuri Muislamu ambao uko hapa. Unaambiwa jadiliana.
na watu wa dini
Na unaposikia kujadiliana ina maana mjadala, sio mpe maiki, sio kazi ya kuja hapa na kuwewe mpe maiki, mpe Yesu alikuwa Muislamu.
mnakasha,
Unapinga Qur'ani yako. Qur'ani inasema jadiliana
na watu wa dini zilizotangulia
na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Wa nini? Yaani na nani? Sasa kama ufanyi hivi, wewe si wa dini ya Mwenyezi Mungu, wewe uko katika dini yako. Mwalimu wangu, hawa Wakristo, maana si ndio wanaenda kanisani, tunataka kuweka challenge, andiko kama hili lipatikane ndani ya Qur'ani.
Nipo.
Andiko gani? 12:23 Waibrania.
Kitabu ni cha Waebrania
12:23.
12:23. Acha nikamate mwalimu. 12:23 inasema hivi, mkutano mkuu
Ndio. Mkutano mkuu
Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa Mbinguni.
Na kanisa ndio wapi? Kwa hivyo watu ambao wanaenda kanisani, mwalimu, majina yao yameandikwa wapi?
Naam, Mbinguni.
Mimi naomba mwalimu atakayekuja hapa atuonyeshe watu ambao wanaenda msikitini majina yao yameandikwa mbinguni. Likipatikana msikitini kabisa, yani hakuna chenga hapo. Mnanisilimisha hapa, nainua kidole, narudia nyuma yenu shahada, naijua sana. Na tukifika huko mimi naanza kuwa mwadhini, najua kuadhini sana, nafunga sikio, Allahu Akbar, Allah, mpaka mnatoka kule mnakuja hapa. Likipatikana watu ambao wanaenda msikitini majina yao yameandikwa mbinguni, mimi nasilimu leo hii. Mwalimu wangu, unajua hakuna nabii mwingine ambaye amewahi kuwa Muislamu.
Nipo.
Maneno ya Muhammad kusema kwamba 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo si kitu ya kututisha, maana ni maneno ya Muhammad kayatengeneza, akatunga dini, akayalete na akayaweka, akaanza kuyapamba. Alipoona kuna watu hawafuati mwalimu wangu, akasema nini? 3:85 Qur'an.
3:85.
Alipoona kwamba watu hawafuati hii dini yake hii ya hapa kando kando, akaleta mambo kama haya vitisho. Sikiliza. Mwenyekiti.
Muda wa mwalimu umekamilika vizuri kwa kutumia dakika 15. Wale ambao hamkuwepo jana, mkutano huu tulianza jana kwa sababu tumekuja kuhojiana na kufundishana mambo ya Mungu, na Wakristo ndo wameandaa wakawaalika Waislamu, na Waislamu wamekuja na wao kutufundisha na sisi tuwafundishe. Mada ya leo, dini ya manabii na mitume, ama ya haki ama ya uzima. Sasa dakika 15 wote wamekamata, na mkabidhi mwalimu wa Kiislamu achukue dakika 10 atuelezee vipi jirani yake kasema nini. Sijui ni Sheikh Yusuf Muhammad, naona ndo mwenyewe kanyanyuka hivi. Kwa hivyo karibu Sheikh Muhammad, Sheikh Yusuf bin Muhammad, dakika 10 zikamate vyema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye hazai, ni muumbaji asiyeungwa, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, naye ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja naye.
Nawe pia kwa niaba yao.
Kwa hiyo mwenyekiti, unaweza sasa kuweka kidole karibu na hizo namba ulizoziandaa. Kwanza ni mshukuru huyu kijana, anajaribu kujifunza lakini anajifunza vibaya huyu. Eti naye ni mwalimu wa kutegemewa katika Ukristo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Nilikuwa nangojea aya moja tu, Ukristo ni dini ya Mungu.
Dini.
Tunafunga muhadhara, tunaenda nyumbani. Tunajadili ni sasa?
Mimi naenda kanisani.
Hatujadili wafuasi, hatujadili wafuasi. Andiko mistari 31,113 Biblia imeisha. Lete mstari moja tu, Ukristo ni dini ya Mungu.
Mwalimu hakuelewa mada, kwa hivyo mwenyekiti, hii mada rudia kesho, umpe nafasi.
Sisi hatuna shida na wafuasi, si hata Uhuru ana wafuasi kwa chama. Ndio wamekuwa sasa ndio dini hiyo. Angalia huyu.
Wanafanya research.
Kwanza akatoa 43:10, tuanzie hapo.
43:10 kitabu cha Qur'ani.
Yaani Qur'ani watu wapinde migongo miaka karibu 20 wanasoma Qur'ani. Wewe uje usome tafsiri kanisani, usimame hapa tu unatangaza unajua Qur'ani. Wewe wapi? Twende mwanangu.
Inasema hivi 43 ama 42 10.
42:10 kweli.
42:13. Amekupeni sheria dini ile ile.
Enyi mlioamini mkikhtalifiana.
Katika 10 hapo. Na mkitilafiana katika jambo lolote.
Kwanza Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini. Wewe ni muumini wa wapi?
Mwenyezi Mungu anazungumza na Waislamu, watu wanamwamini Mwenyezi Mungu na kitabu. Enyi waumini, mkitalifiana, mimi na yule shehe tukikosana tukashindwa kuelewana, Mwenyezi Mungu anatoa amri turudi ndani ya Qur'ani na hadithi. We Biblia iko na hadithi na mmechanganya humo ndani, maandishi ya watu, maneno ya Mungu humo ndani. Hiyo ndio Biblia, ndio hadithi. Ungesema Wakristo wakikosana, hiyo tungekuelewa.
Hao ndio ambao waambia kanisa. Unakuta pale kanisa.
Wewe uliambiwa uambie kanisa, si tumeambiwa turudi kwa kitabu. Hiyo nimefuta. Kisha kwa sababu ni uoga na ni ukorofi, akaenda 1971 Qur'ani soma.
1971.
Ni kuonyesha wanaoenda motoni kina nani?
Naam. 19 aya yake 71 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Yaani wewe ujotoe Qur'ani tu hivi pa.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi, jina Waislamu hamna, ila ni mwenye kufikia hiyo jahannam,
Kuna Waislamu hapo Katika nyinyi, si tuko hapa sote hapa, Mkristo, asiyekuwa Mkristo na Muislamu, nyinyi, ila
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
twende safiri.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Ala, kumbe njia itakuwa ni moja. Mungu anachomoa wacha Mungu. Ulete ndani ya Biblia Wakristo ni wacha Mungu, tujue wewe ndio unazungumziwa katika aya hiyo. Nyinyi ngoja, tuteremka. Wacha Mungu wanaokolewa, wanabaki sasa watu ambao si wacha Mungu. Teremka.
na tutawacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Madhalimu ndio kazi yao kupiga magoti kwa jina la Yesu. Hao ndio madhalimu. 7:21 Mathayo. Hao ndio madhalimu, ndio wanabaki hapo.
7:21 7
Waislamu peponi, madhalimu wanabaki wamepiga magoti. We vipi?
inasema hivi: sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni.
Twende mwanangu. Kwa nini? Safiri haraka haraka mwanangu.
Inaendelea kusema hivi, bali ni yeye afanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Wengi wataniambia siku ile.
Wengi. Ngoja kwanza, Wakristo mkono juu. Si unaona hakuna hata mmoja, hata huyu si Mkristo, hata huyu.
Sasa kuwaja.
Moja. Wakristo narudia tena mkono juu. Si unaona hao wengine hawawezi toa.
Hawawezi.
Waislamu mkono juu. Asante. Allahu Akbar. Okay. Teremka na andiko sasa.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza mingi
Nini? Bwana Bwana. Nani anafanya muujiza? Ni sisi ama ni hawa?
in the name of Jesus?
Teremka.
Rebo shaka pokea.
Teremka sana wanangu.
Inaendelea kusema hivi mwalimu wangu, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza mingi.
Nini? Aha.
Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Nini? Kwa nini? Maovu. Ndio wale wameachwa wamepiga magoti pale, ni waovu. Mkate ni wao, sijui sambusa ni wao, wenye kutoa miujiza ni wao, na kila kitu ni wao. Hao ndio madhalimu waliotajwa na Qur'ani. Qur'ani inasema sisi tunaenda wapi? 40 40. Wewe
40:40, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa hao hao.
ndio safiri, ndio hao wavunjao amri za Mungu.
Inasema hivi, afanye ubaya hatalipwa ila sana huo uovu wake,
Afanyaye ubaya hata lipwa ila sawa na ule ubaya.
na afanye mema akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hawataingia peponi, 4 waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio, ndio poni Yesu humo. Yesu, wewe unaenda wapi? Unaenda mbinguni kama kasina ama unaenda wapi? 43 23 43 Luka haraka haraka.
23:43, kitabu ni cha Luka. Luka alikuwa ni tabibu wa kienyeji, yani kama vile nani, dakika 4.
Safiri mwanangu.
Inasema hivi, ndo nafika huko 43, inasema hivi, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Safiri bwana, kuna mambo hapa. Ndio. Leo hivi wapi? Waislamu wapi?
Peponi.
Yesu wapi?
Peponi.
Wakristo mbinguni.
Mo to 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 to.
Ikidondoka hii pamoja na wewe, utafanya research sana safari hii. Akatoa 12:20 kitabu cha Qur'ani. Hivi wewe si ndio wa kwanza kuja na hii amplify hapa? Ndio umekuwa wewe ndio umetengeneza. Anasema eti Muhammad alikuja na dini. Sawa, alikuja nayo. Aliitoa wapi kama haikuwa? Unaweza kuja na kitu kama hakuna?
Yaani haikusema alibuni ama alianzisha.
Alikuja nayo, kuitoa wapi? Zilikuweko. 240 Qur'ani. 140.
240 Al-Karim 240.
Yaani unamsingizia Ibrahim. Hey. Safiri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahman Arrahim.
Ndio.
Ndio nimefika hapo maeneo hayo mwalimu wangu. Nimefika 140.
Soma mwanangu, we amemweka Musa kanisani, we soma.
Inasema hivi. Mnasema ninyi Mayahudi na Manasara,
Kwanza Mayahudi na Manasara, hawa ndio Manasara hao.
Wakristo, kuwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo
Wakristo wanaulizwa, mnasema kuwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi?
na kizazi chake kwamba walikuwa Mayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi.
Ndio.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu?
Sema. Hivi wewe Kasina, wewe umezaliwa juzi, hata miaka 30 hujafika, umejua zaidi kuliko Mungu? Unanuna, utanuna sana leo. Akatoa 7:37 Matendo. Wewe jibu lake 15:21.
Baba, 15:21 kitabu hapo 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 15:21.
Unampeleka Musa kanisani wewe. Safiri. Moja.
Nimefika hapo, inasema hivi 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Ndio. Kwa maana tangu zamani za kale Musa
Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
kila mji wapi? Sinagogi, bi maana misikitini, si makanisani. Kanisa Yesu hata ajui. Sasa mi naomba andiko moja tu, Waislamu wote tunahamia na kuimba, tunaanza kesho. Ukristo ni dini, hata isiyo ya Mungu. Ukristo ni dini, tunahama.
Dini. Wakati walimu wakati wa huduma namba walijaza Ukristo. Sasa hiyo ndo tunataka, hiyo Ukristo.
We mtoto kakorofisha.
Baba.
Kakorofisha sana. Akatoa 62:3 akakaacha.
2:62 kasema inasema na katika walioamini mitume ya zamani,
Soma. Kwanza walioamini mitume wa zamani, wewe hata wewe mwingine hujawaamini, umeamini Yesu peke yake. Twende.
na kuna wengine hapa, na Mayahudi
Na.
na Makristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakaye muamini Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kumbe hawa hawana imani ya aina yoyote. Kitabu inasema kwanza wamwamini Mwenyezi Mungu, kisha
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao
ndio. Ndio. Kumbe lazima uamini Mwenyezi Mungu na uamini Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Unakunja uso eh? Kisha
Aya.
una bahati sana. Hiyo nimeweka akiba. Ya imebakia moja.
Aya mwalimu, asante sana mwalimu upande wa mwalimu wa Kiislamu ya Yusufu na Suleiman. Yeye Suleimani BAKWATA alikula ni Ramadhani Kuria bin Kaguo. Nafikiri Wakristo na Waislamu singependa msimame ama mketi kwa kupoteza muda. Hapa hatufanyi mashindano. Nataka tuelewane. Hapa hatuonyeshane kwa jua. Hawa watu nyinyi mliosimama ni wasomi. Hebu kagueni hoja za walimu pande zote mbili. Amebaki mwalimu mmoja, tuingie kwenye maswali. Mada ya leo, ipi dini ya Mungu ama ya kweli ama ya uzima, ya mtume ya mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu? Mwalimu wa Kikristo, dakika 10, naomba usimame umalizie, tuingie katika vimbwanga vya maswali. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa huyu mwalimu kuja hapa mwenyewe kujigonga mwenyewe. Aliposimama, jambo la kwanza alisema kwamba huyu mwalimu wa Kikristo yeye anasoma tafsiri ya Qur'ani, wao ndio wanasoma Qur'ani yenyewe. Alafu akasahau saa hiyo hiyo akasoma hiyo tafsiri ya Qur'ani. Sasa wewe tutakuelewa namna gani? Hapa hapa tu dakika hata zijaisha, akajisahau tena akasoma hiyo tafsiri mwalimu wangu. Hiyo ni kuonyesha kwa kweli Uislamu unaisha kama vile Muhammad alisema. Akajaribu kuja kupamba eti 1971 haikuzungumzia Waislamu, ilizungumzia Wakristo wale ambao watakuwa watabaki huko wamepiga magoti. Lakini wacha nikujulishe leo, Qur'ani 102 anza andiko lake la 3.
102.
Nikujulisha jambo fulani ambao hujui. Soma.
3 nasema hivi, hata mmeingia makaburini.
102, Qur'ani 102 aya 3.
Ndio hiyo mwalimu. Hata mmeingia makaburini, mmekufa kabla ya kufanya heri yoyote.
Ndio. Ndio.
Sivyo hivyo
Sivyo hivyo, sikiliza, alikuwa amecheka anasema imekufa. Ndio hiyo.
Sivyo hivyo, na mmeingia makaburini. Sivyo hivyo.
Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Karibuni hivi Waislamu mtajua sivyo hivyo. Endelea.
Kisha nasema sivyo hivyo.
Ndio.
Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Endelea.
Endelea kusema sivyo hivyo. Lau kama mnajua ujuzi wa yakini.
Hivi mwalimu unajirudia ama ndio andiko unasoma?
Ndio andiko nasoma.
Maliza.
Kuwa sivyo hivyo.
Kuwa sivyo hivyo.
Msingefanya hivyo. Hakika
Hakika usikize mwalimu wa Kiislamu, hakika Hakika mtauona moto, bimaana mnaenda jehanamu.
mtauona moto.
Kama msipokubali Yesu na kubali dini ya Ukristo, ni motoni mnaenda, na mtajua sivyo hivyo. Sasa wacha sasa mnapambana hapa. Mwalimu Akasoma akasema hivi kwamba Waislamu wao wanaenda peponi, Wakristo wanaenda mbinguni.
nipo.
Na mimi sijakataa. Ninajua kweli Waislamu wanaenda peponi, hiyo najua wanaenda peponi. Lakini hujatujulisha hii pepo namna gani mpaka amesema hiyo ni kweli. 47:15. Pepo hiyo sisi hatuendi huko. Wakristo hatuendi peponi. Soma usikie.
47:15 Qur'ani. Inasema hivi, Mfano wa pepo, walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi,
Ndio. Mfano wa pepo ambao ni Waislamu itakuwa hivi, ndio, sawa,
imo mito ya maji yasiyovunda, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha, na mito ya ulevi.
alafu na mito Kwa hivyo peponi ambao Waislamu wanaenda kuna nini?
Ulevi.
Huko kuna chang'aa. Hiyo unaniambia mimi kasina Mkristo niache niende huko? Naona hiyo itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ya kwenu iko na ulevi, yuko siendi. 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani.
Hiyo pepo mnaenda sikiza iko na mwenyewe. Soma.
5:90 nasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Ndio, ulevi na ujue peponi kuna ulevi, ulevi na kamari, yani sport pesa na vingine, ndio,
na kuabudiwa, kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia na mishale ya kupigia ramli, na hivyo vinginevyo.
sawa, ndio,
Vyote haya kama ulevi hivi, ni uchafu.
Haya yote ndio, Anakuja kuangalia kama hiyo ni Qur'ani unasoma ama ni nini.
Ndio hii.
Haya yote soma.
Ni uchafu,
Ndio,
ni katika kazi, ya shetani.
ni katika kazi Kwa hivyo ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Na pepo ambao Waislamu wanaenda iko na nini?
Ulevi.
Kwa hivyo hiyo pepo wanaenda ni ya nani? Ni ya shetani.
Shetani.
Huko sisi hatuwezi tukaenda huko. Alafu akasema hivi mwalimu, kwamba Musa mambo yake alisoma katika sinagogi.
Nipo.
Na akasema sinagogi ni msikiti. Angalia vile Waislamu walichanganyikiwa watu hapa. Walichanganyikiwa kabisa Waislamu. Akasema sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo Musa alikuwa anaenda msikitini. Msikiti gani? Nisomee Ufunuo Yohana 2:9. Sikiliza hiyo.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 2:9.
2:9.
Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana 2:9. Inasema naijua dhiki yako, na umaskini wako, lakini u utajiri.
Ndio, sawa, ndio,
Najua na mkutano wa hayo wasemao kuwa ni Wayahudi,
Wao wasemao kwamba wao ni Wayahudi nao sio, bali la nani?
nao sio, bali ni sinagogi Au msikiti kama alivyosema, la shetani.
Kwa hivyo sinagogi ambao ni watu wanajifanya ni Wayahudi nao sio, wanavaa kanzu kanzu kama vile Wayahudi, wanaweka ndevu ndevu nyingi kama vile Wayahudi, wanasali kuimbaimba huko kama Wayahudi, lakini si Wayahudi. Biblia inasema sinagogi lao ni la nani?
La shetani.
Kwa hivyo msikitini huko, hiyo ndio hiyo. Utajikuna sana ukisema ndi huko ndio mjomba anakaa huko.
Amepata.
Akasema 2:22 Qur'ani. Sasa akataka kupachika jambo pale kwamba sisi hatujamwamini Muhammad, na ndio nikatangulia kusema dini ya Uislamu ni dini ya kupanga.
5
Hiyo ni dini ambayo Muhammad kaianzisha mwenyewe, kaipakapaka mafuta mwenyewe, kaitengeneza mwenyewe, alafu analazimisha Mwenyezi Mungu na anakulazimisheni hata nyinyi muiamini hiyo dini. Mwalimu wangu, ndio sababu maneno kama haya yanaongezwa.
Nipo.
Soma mwalimu tena.
2:62. Katika walioamini,
Hiyo andiko nilisoma nikaiacha hapo, ndio ukuje useme unaona hakumaliza hapa chini, nikutie chuoni. Soma.
Mitume ya zamani huko, na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Mayahudi, Wakristo, sawa, Ndio. Soma usiogope.
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad.
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, wakapiga takbiri wakaona kwamba iko sawa. Lakini hujaelezea watu.
Maskini Waislamu mnakaa msikitini na mjui mnadanganywa. Haukuelezea watu kwamba maneno haya kama anavyosema Muhammad hayamo kwenye mantiki ya lugha ya Kiarabu. Chukua Barwani 2:62, hiyo andiko umesoma.
2:62.
Ukipata Muhammad mimi nasilimu saa hii. Hata sitaweka microphone hapo. Naambia mwenyekiti bye bye, mimi nimeenda msikitini. Soma.
62 nasema hivi, hakika
Hivi Waislamu mbona msifundishe kwa kweli? Lazima muweke ujanja ujanja. Ndio tunaona hiyo dini ni ajabu sana. Soma.
hakika walioamini na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema.
Ndio. Mayahudi wametajwa, Wakristo wametajwa kwenye aya, na Wasabai wametajwa. Ndio. Mwalimu hujaruka Muhammad vile anavyosema.
Yaani hapa haiwezi patikana.
Hiyo haipo. Ungeambiwa tu watu bwana, hii Farisi alikuja akaongeza hapa, na ndio sababu akasema mimi nasoma tafsiri, na yeye mwenyewe pia akakuja akasoma tafsiri. Alafu mwalimu wangu, jambo ambalo hakueleza watu, tunapozungumzia dini ama njia tunamaanisha kitu gani?
Nipo
3:99 Qur'ani.
3:99 Qur'ani. Inasema hivi,
Yaani tutafundisha nayo kabisa. Soma.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia, yaani dini?
Sema. Au Kwa hivyo unapozungumzia dini mwalimu, unazungumzia njia. Hiyo ndio mafundisho tunafundisha mwalimu wangu.
Ndivyo hivyo.
Je, Biblia inaunga mkono jambo hilo? 4:6 kitabu cha Ayubu.
Kitabu ni cha Ayubu 4:6.
Ndio.
Inasema hivi, acha nikamate mwalimu.
Sawa?
4:6 Ayubu.
Inasema ndio.
Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Ndio. Kwa hivyo inakubaliana vitabu vyote viwili. Tunapozungumzia dini, tunazungumzia njia. Tukizungumzia njia, tunazungumzia dini. Sasa sisi dini yetu, je, ni ya tuko nayo kabisa kabisa ama ni kupamba pamba tunapamba? Unajua Muhammad imekuja akasema tumekupendeleeni dini hii. Tumependelea. Mungu wetu sio upendeleo. 14:6 kitabu cha Yohana soma.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi dini
Ndiyo. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba,
Mtu kama we ni mtu mkono juu, kama we ni mtu.
yaani mimi wa kwanza.
Kama we ni mtu, wengine wanajikuna macho, wanataka kuwepa sio mtu.
Sasa huku sijui ni mbao,
Mtu haji kwa Baba ila
ila kwa njia ya mimi.
kwa njia ya mimi, anasema mwenzetu, si mwenzetu, huyo atoka msikitini. Maana ndio wanafanya mambo kama haya. Alafu shughulikieni huyu. Kwa hivyo mtu hawezi akafika. Yusufu amefurahi sana. Mtu hawezi ukafika kwa Baba bila kupita kwa njia ama dini ya Ukristo, mwalimu wangu.
Nipo.
Sasa kama ndio dini ya kweli, je, ni ya Mungu? 3:21 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:21.
21.
Nimeifikia mwalimu. Nasema hivi 3:21. Basi mtu yeyote, 23 nasema nyinyi ni wa Kristo.
23 soma. Ndiyo. Nyinyi Kwa hivyo maandiko yanasema sisi ni Wakristo. Na usikilize vizuri, sio sisi ni Waislamu. Nyinyi ni Wakristo. Inazungumzia sisi. Sisi nyinyi ni Wakristo.
Kweli.
Ama tuseme mpaka nyinyi. Nyinyi ni Wakristo. Alafu
Na Kristo ni wa Mungu.
na Kristo Kwa hivyo andiko limekauka, Kristo ni wa Mungu. 12:23, rudia tena kitabu cha Waebrania. Ama 12:2, hii dini yetu hii ambayo ni ya Ukristo imeanzishwa na nani? Soma.
12:2 Waebrania. Tukimtazama Yesu.
Asante, mwenyekiti ameongea.
Asante sana walimu. Yule amepiga mtungi, maana usifanye nikawa mhadhiri eti anapata maagizo ya Paulo, amesahau Qur'an sura ya pili, yasalunaka anil khamr wal maisir. Wewe hiyo ama nikupe kwa tafsiri, maana wewe ni bipu bipu, wewe mzee mwenzangu. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa sherehe ya Wakristo kama wewe ni Mkristo. Ehe, kabisa, haleluya. Nadhani sisi Wakristo tuna utaratibu wa kufanya mikutano, tunawaalika na tumewaalika tufundishane, kwa sababu wenye ukweli wanaalikana, si ni kweli? Mada ya leo umeisikia, dini ama njia ipi ya kweli ya manabii na mitume. Walimu washamaliza kufundisha, Sasa napendelea sana kwamba darasani mwalimu akifundisha huwa haulize swali, pengine awaulize wanafunzi kama kuna tatizo hawajaelewa. Sasa mimi ningependa nyinyi ambao mmesikiliza walimu pande zote mbili, mwaonaje mkawauliza maswali? Na swali kwanza litatoka upande wa Kikristo. Kwanza swali linatoka upande gani? Wa Kikristo. Kwa hivyo kama kuna Mkristo na amefahamu mada, naomba kitu kimoja. Narudia kwa unyenyekevu, mkutano huu nyinyi watu ni wengi sana. Nyinyi ni wasomi kuliko hata hao walimu. Usije ukauliza swali ambalo halimo ndani ya mada. Kwa sababu gani? Hawa watu singetaka tuwachanganye. Nendeni ndani ya mada, ulizeni maswali ndani ya mada ili watu wakitoka wajue mada ya leo ni mada ipi. Kesho tutakuwa na mada nyingine. Bado tuko hapa, tutajadili vizuri sana. Nashukuru kwamba Waislamu walikuwa wanasafiri, lakini safari yao wakaitazia. Tuendelee na mjadala huu vizuri. Lengo la Wakristo kufikisha ujumbe, hatulazimishi. Hata Waislamu wanaambiwa hakuna kulazimisha mtu katika dini. La ikraha fi dini kad tabayyana rushda min al-ghayy. Hiyo Qur'ani iko sahihi kabisa, hakuna kulazimisha mtu. Sisi ni kufikisha. Wakija kwa Yesu tumepata, wakikataa wama alaina illa libalagul mubin. Basi kwa hivyo dini hizi mbili hakuna kulazimisha mtu, sisi ni kuwahubiria tu, wala hakuna kutukana mtu. Kwa hivyo Mkristo ambaye ameelewa mada atakuja hapa kwa ushujaa, apewe microphone, atupe jina lake, aulize swali. Walimu watajibu kwa dakika tatu tatu kwa sababu ya time, ili tupate kwenda vizuri. Mkristo nani mwenye swali? Microphone ipi ile? Aha, ile hapa. Hebu mkabidhi mwalimu. 1 2. Mwalimu ni swali moja moja. Hata wewe subiri, hata wewe ni Mkristo?
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Subiri. Subiri.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Subiri kwanza rafiki yangu, habari yako? Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina lako rafiki yangu?
Kwa majina naitwa Ronald Kingboy, mwimbaji wa gospel.
Ndio. Mkristo sio?
Amen.
Umeelewa mada ya leo?
Haya.
Hebu uliza swali ndugu yangu.
Nina swali moja ambapo ndugu yangu alikuwa amesoma katika Qur'ani ikitueleza ya kwamba Waislamu walikuja na Muhammad, lakini mwalimu wetu wa Kiislamu vile amekuja amesema ilikuwa, na Qur'ani ndio imesema.
Naam. Naam.
So nimetaka adhibitishe na Qur'ani akisema ya kwamba haikuja, ilikuwako.
Swali zuri. Swali zuri kabisa.
Hivyo.
Kabisa. Mimi nakwambia ukweli.
Amen.
Swali lako limeeleweka, hata walimu wameelewa.
Amen.
Mwalimu wa Kikristo amesema Uislamu ulikuja na Muhammad. Wa Kiislamu akasema Uislamu ulikuwepo. Kwa hivyo hao walimu watuthibitishie wote wawili, si kweli?
Amen.
Je, ulikuja na Muhammad ama ulikuwepo? Si ndio bwana?
Ndio.
Asante kwa swali zuri sana. Kuna swali hapa lakini taulizwa wakati Yesu akikaribia kuja. Kwa hivyo hili nikatakaliza Yesu akikaribia kuja. Wacha hili ni la Yusufu, nenda kamuulize Yusufu pale kwanza. Wewe Yusufu amepata swali? Ama kuongezee la pili. Sikiliza swali. Wewe shekhe wewe. Anakuja kuuliza Yusufu. Naomba Sheikh Yusufu. Nataka kurudia swali ili Yusufu alipate tafadhali. Naona mhadhiri Lokoronye, mzee wa kazi wa zamani, amefika viwanja hivi. Antulia tu na Biblia, dalili ya kwamba Roho Mtakatifu anapenya, ama ni Qur'ani. Haleluya. Yusufu, swali limekuwa mwalimu wa Kikristo, tu pamoja. Umeelewa? Sawa, kama umeelewa sawa. Oh, Sheikh wangu anashuka. Jamani sikilizeni majibu pande zote mbili. Jamani muda mtumie vizuri walimu wangu, maana dakika 3 huwa ni chache sana kusema kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Swali ni simple kabisa.
Ndugu yangu Mkristo ametaka kujua baada ya kuona katika Qur'ani kwamba Muhammadi amekuja nao Uislamu. Sasa akasema kama amekuja nao Uislamu, huu Uislamu umetoka wapi? Ndio hiyo swali ambalo ameuliza ndugu yetu. Kwanza kabisa haraka haraka tumjibu, kwa sababu lao angelikuwepo mezani ningemuuliza, japokuwa tunaambiwa Muhammadi katunga maneno mengi ndani ya Qur'ani, lakini walimu ndio wanaotumia hayo hayo kuhalalisha Ukristo kuwa ni dini. 230 Qur'ani. Fanya haraka dakika tatu.
Qur'ani sura ya pili aya 130 nasema baada ya billahi minashaitani rajim.
Naam.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Naam. Naam. Naam.
Inaendelea kusema
Oh. Sheikh wangu, soma.
31 inaendelea kusema kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Hebu anza tena, anza vizuri, anza vizuri. Mwenyezi Mungu anawauliza Waislamu kwamba ni nani atakayejitenga na mila ya baba yetu Ibrahim
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Bali huyo anayeuchukia Uislamu na akaichukia mila ya baba yetu Ibrahimu, huyo ameitia nafsi yake katika ujinga. Maanake kwamba Ibrahimu kabla ya kwanza vitabu vyote, Ibrahimu yeye alikuwa ni Muislamu. Ushahidi wa pili 10:84 Qur'an. Haraka haraka soma.
10:84 nasema, na Musa akasema,
Sikiliza ndugu yangu ambaye yuko hapo pembeni. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu.
enyi kaumu yangu, mtegemee muaminini Mwenyezi Mungu.
Ndio
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Musa anawaambia watu wake, enyi kaumu yangu, ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye kama ninyi ni Waislamu kweli.
Kwa hiyo Musa anawaambia watu wake wamtegemee Mungu ikiwa wao ni Waislamu kweli. Manake kwamba hata wakati wa Nabii Musa watu walikuwa ni Waislamu, na Musa aliwahusia watu wake wamtegemee Mwenyezi Mungu kuwa kama ni Waislamu kweli. Lakini imekuja hoja, jibu hilo nadhani ndugu yangu kama atakuwa na shaka nalo atarudi hapa. Imelaumiwa kwamba pepo ya Waislamu ndani yake ina pombe. Kwa kuwa Muhammad kaja juzi, labda nimuulize na Yesu, kwa sababu Yesu yeye kaalikwa na mama yake harusini, watu wamekunywa pombe imeisha, mama yake akamwendea Yesu.
Aya.
Na tayari
Naam Sheikh wangu.
sasa
Hapa. Mimi kwa muda najua kukamata vizuri. Ndio kwa sababu nimwambia muda huu si mzuri, huwa unakwenda kwa kasi. Dakika 3 huwa ni chache sana kusema kweli. Na nimefanya hivi kwa sababu mtakwenda swala magharibi, unarudi tena. We, nione nini? Utakuja baadaye. Rafiki mzuri, kijana mzuri, unajaribu na pombe. Jamani, swali limeulizwa na Mkristo. Msilisahau. Walimu wanasema kwamba Uislamu ulikuwepo. Wakikristo anasema Uislamu ulikuja na Muhammad. Nani mkweli? Sasa mwalimu atakayesimama kwa sasa, kwa sababu ni debate, dakika 3 upande huu, dakika 3 upande huu. Ninarudia, msije mkao mmesimama kwa kujichosha. Hapa si maneno, hapa pamebeba maneno mawapi? Uingie motoni ama katika ufalme wa mbinguni. Mwalimu, dakika 3 tafadhali, ni chache na kuhurumieni. 3 ni chache sana kusema kweli, mimi najua hazitoshi. Haya mwalimu.
Asante sana. Ninafikiri mwenye kuuliza swali anaweza akabaini na akajua kwa kweli mwalimu kapita kona kona fulani, maana andiko limekuwa wazi tu kabisa Uislamu. Hebu anza 12:20 Qur'an, maana haya si maneno yetu ambayo tuliweka, na hapo hamna cha speaker, hamna cha amplifier, hamna cha kamera. Soma mwalimu.
1 2 12:20 nasema hivi.
Ndio.
Na wakamuuza.
Tanibi kwa sababu ya muda.
Inasema hivi.
Ndio.
Unaona kuuzana kulikwako,
Unaona kuuzana kulikweko, yani slave trade, kuuzana kulikweko
zaidi Ya miaka 4000
Zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu Kwa hivyo hiyo niko wazi na ni Qur'ani, sio Biblia.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Uislamu umekuja juzi wakati slave trade inafanyika miaka 4000 imepita. Mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 2 aya 177 ama ukurasa wa 40, soma pale.
Nipo. Mbili. Inasema hivi, Uislamu
Ndio. Usikilize hapo vizuri ndio ujue kwamba mwalimu amekuja kujigonga hapa.
Umekuja.
Uislamu umekuja, na ukumbuke Waislamu wanasema hata Adam alikuwa ni Muislamu. Sasa soma.
Uislamu umekuja, umekuta utumwa,
Uislamu umekuja, umekuta utumwa, slave trade
umetapakaa ulimwenguni mzima.
Umetapakaa ulimwenguni mzima. Sasa we akili, ukitumia tu akili ya kula githeri na ugali ya kawaida, mwalimu wangu, unaweza ukajiuliza kama Adam alikuwa ni Muislamu vile Waislamu wanasema, hawa ambao walikuwa wanafanya slave trade kabla Adam hajakuwepo walikuwa kina nani? Tunaona hata Muislamu utaona yenyewe hapo, na kweli hapo mashehe wao wanatupiga chenga.
Anamwambia tulisahau kidogo.
Hata dada anasema yenyewe hapo hiyo ni uongo. Maana unaweza ukajiuliza swali hilo, mwalimu wangu.
Nipo.
Uislamu umekuja ukapata slave trade imetapakaa miaka 4000. Wakati Muhammad analete slave trade inafanyika, na Adam alikuwa Muislamu. Nani alikuwa anafanya hiyo slave trade? Tuulizane tu kwa akili ya kawaida, mwalimu wangu.
Ndio mtihani huo.
Tunaona yule aliuliza swali, usirudi kuuliza maswali kama hayo tena, maana itafanya hawa jamaa waseme tuna safari tena ya kesho. Hawa. Kwa sababu gani? Yaani mwalimu wangu, 12:2 kitabu cha Waebrania.
Nipo.
Hivyo ndio vitu tunataka kusikia kwenye viwanja. Soma.
Kitabu ni cha Waebrania.
12:2. Najua hiyo imedunga mahali, lakini mtaenda kuokoka baadaye tu. Tutapeana namba ya simu, ukitaka kuokoka unatupigia. Maana hatutaruhusu uokokee hapa.
Hata kubatizwa ni free.
Ni free kabisa.
Inasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
Ndio tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha nini?
na mwenye kutimiza Imani yetu.
Kwa hivyo Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu. Ilianzia wapi? 17:5. Mwenyekiti.
Walimu wangu, najua mna maandiko mazuri, lakini muda huu hauwaruhusu kabisa. Dakika 3 ni chache sana. Nadhani swali limetoka kwa Mkristo na nashukuru sana kwamba kweli nyinyi ni wengi kuonyesha kwamba kuna kitu mnataka kukamata humo ndani. Ni mkutano wa Kikristo, tumewalika marafiki zetu Waislamu wamekuja. Mada ya leo ni ipi njia dini ya manabii ama ya kweli ya Mwenyezi Mungu, Uislamu, Ukristo. Swali la kwanza limetoka kwa Mkristo, rafiki yangu ameuliza swali zuri. Sasa zamu hii ni ya kutoka upande wa Kiislamu. Muislamu aulize swali. Kwa hivyo kama yupo basi nampa microphone aulize swali. Oh, ndio nauliza? Kumbe ni walimu kwa walimu, hata mimi nitauliza. Asante. Nafurahi, nilikuwa naomba Mungu kisirisiri angalau tuulizane. Na mimi nitaomba ruhusa huko. Dakika 2.
Wewe ni mwenyekiti.
Ewe, wewe ni msomaji.
Si huyu aje aulize huyu. Tegesha hapo.
Mimi niko tayari, dakika 2 nitasijua hapa. Nimetegesha hapa.
Nehemia 12:40. Niko hapa nimeshaifungua sababu ya muda.
Nehemia 12:40 inasema hivi, 40 inasema Nehemia, ndivyo walivyosimama,
Naomba kidogo mwenyekiti. Sasa soma. Nafikiri macho kama yaoni.
ndivyo walivyosimama.
Ongeza muda. Aha.
Najua kupeana dakika mbili kama wafungwa. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami na makuhani.
Ndio. Tulia. 25:25 Mathayo
Mathayo 25 5:25 inasema Mathayo, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi na kazi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani.
5:25. Patana na mshtaki wako. Ndio. Ndio. Aya, inatosha. Tumeona katika Nehemia 12:40 kuna mashehe ambao wapo pamoja na nabii wa Mwenyezi Mungu katika ndani ama ndani ya nyumba ya Mungu. Mashehe hupatikana kanisani au msikitini. Mnanielewa? Mashehe hupatikana kanisani au msikitini, maana hawa hata Yesu hajazaliwa hapa.
Ni zamani sana, wakati wa Nehemia. Swali, mashehe wapo kanisani au msikitini? Sekunde 30.
Una 26 sasa.
Zinaendelea kupungua, kupungua, kupungua. Yesu, ukisoma katika kitabu, acha na Yesu. Ukisoma 12:2-12 kitabu cha Ufunuo inasema, na pajua ukaapo hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Maana nisikia mkisema eti shetani yuko huko msikitini. Andiko litolewe shetani yuko msikitini. Na huyu mtuambie huyu ameweka kiti chake cha enzi huku. Ni dini gani? Maana kanisani kampeleka Musa kanisani wewe Mkristo. Musa kanisani wewe Mkristo. Huyu aliweka kiti cha enzi huku, dini yake gani?
Asante sana Mwalimu Ramadhani Kuria ameuliza habari za mashekh wanaonekana kule, wanapatikana Biblia. Mashekh wanapatikana wapi? Na akauliza vile vile swali la makadhi. Asante sana mashekhe. Mimi ni mwenyekiti kama ulivyosema mwalimu, ina maana mashekhe wanapatikana humo ndani ya Biblia. Basi kina Nehemia, kina Yeremia wote walikuwa ni Waislamu, maana walikuwa ni mashekhe. Ma maana shekh fi lugha al-arabia. Hiyo sijingie, mimi ni mwenyekiti, mimi nimeweka hapa tu, samahani na kubipu bipu. Haya mwalimu, dakika 3.
Asante sana. Ramadhani katundika swali na akaongeza vitu vingine vingi tu ambavyo havimo kwenye akasema sijui shetani kanisani, sijui kitu gani. Akauliza shetani msikitini. Tutakuonyesha, usikuwe na wasiwasi kwenye vitabu hapa tu. Alafu akauliza mwalimu, mashehe wanapatikana wapi? Mashehe ambao wako katika Biblia sio mashehe hao ambao tuko nao hapa. Maana mashehe hao ambao tuko nao hapa hao wanapatikana msikitini. Hiyo imekauka hivyo. Wale ambao wanapatikana kwenye Biblia ambao unakusudia kwamba ni Waislamu, 13 Nehemia, mwalimu umefika 13:10 Nehemia.
Kitabu cha Nehemia
13:11 Nehemia.
13
Usikilize vile walifanya. Mashehe si watu wazuri kutoka kitabu. Soma.
inasema hivi: ndipo nikagombana na mashehe.
Ndipo huyu ni Nehemia nabii wa Mungu. Anagombana na kina nani?
Mashehe, nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Kwa endelea. Nikasema mbona kumbe walikuja kuharibu nyumba ya Mungu.
Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao.
Wakaweka mahali. Mashehe ni hatari. Walikuja kuharibu nyumba ya Mungu mwalimu.
Ndivyo
Mpaka amepiga makofi anasema eneo ni kali.
wanashangilia hao mashehe.
Walikuja kwanza walikula pesa ya kwaya mashehe. Walikula pesa ya kwaya. Kwa hivyo wale ambao wanapatikana kwenye Biblia sio wale ambao ni nyinyi. Ama kama ni nyinyi mkuje mtuambie kama mliharibu nyumba ya Mungu, mkuje hapo utatuambia. Usiniangalie vibaya, sijakuambia uulize hiyo swali. Kama ni nyinyi au mmetaja hapo wale msikitini, ukuje ukiri kusema kwa kweli sisi mashehe tuliharibu nyumba ya Mungu. Tutakuelewa. Akasema makadhi. Umefika mwalimu kurasa wa 901.
Nishafika. Inasema hivi, ni miongoni mwa vyeo vya hatari kubwa mno.
Ndio. Katika vyeo vya hatari kabisa mno.
Na cheo kikubwa kwa sababu ni kutekeleza sheria ya Allah kwa niaba ya Allah na ni uhalifu wa mtume wake.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo mtume akawatahadharisha na kazi ya ukadhi.
Mtume Muhammad aliwatahadharisha wanadamu na kazi ya ukadhi. Yusufu anaangalia anasema, hai, hiyo imetoka wapi?
Hapo amepata.
Kitabu chenu hicho soma.
Na akasema atakayejaliwa ukadhi
Akasema atakayejaliwa ukadhi
miongoni mwa watu basi amechinjwa bila kisu.
basi amechinjwa bila kisu. Kwa hivyo kadhi ni kazi hatari kabisa Yusufu. Usithubutu kusema nataka nikuwe kadhi. Kazi mbaya. Anasema ni kazi nzuri sana, unaona? Yaani unapigana vitabu bali. Alafu akasema hivi mwalimu, wacha nisidunge sana.
Ndipo
Akasema kitabu cha Ufunuo kimesema kwamba hapo kanisani kuna shetani.
kweli
Soma Ufunuo 2:11. Ikisema kanisani kuna shetani unisilimishe hapa, soma.
2:11 kitabu ni cha Ufunuo, inasema hivi,
Ufunuo. Waislamu kazi yao ni kusoma maandiko miguu juu kichwa chini. Soma.
wameweka debate. Inasema hivi, yeye aliye na sikio
Yeye 2:11 Ufunuo.
2:11 ndio hiyo mwalimu.
Ndio. Samahani.
Mtaisoma, muda upo. Asante sana walimu. Napenda sana kuweka ile uadilifu. Kwa hivyo nafikiri swali limeulizwa na Muislamu, atakayekuja kulijibu tena ni Yusufu. Tafadhali walimu wangu, muda huwa ni mchache, dakika 3 mzitumie vizuri. Haya.
Yaani ile andiko zuri, huyu Amekuja kuchekesha kwa sababu anataka ushabiki. 13 hiyo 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 hiyo.
Hakuelewa swali. Ngapi ngapi mwalimu?
13:10 hiyo Nehemia. Nzuri hiyo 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 alitoa.
13:10. Tena nikaona ya kwamba
sasa Nehemia anasema 11, akaona ya kwamba kwa nini?
11. Anasema ndipo nikagombana na mashehe.
Kwa nini agombana na mashehe? Mashehe walikuwa wamekaa pembeni kidogo, nyumba ikawa haina mtu.
Nikasema mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Imeachwa.
Kumbe mashehe.
Maana sasa hao mashehe walikuwa ndani ya nini?
Nyumba ya Mungu.
Wakakaa Wanafanyaje?
pembeni. Kumbe walifanya makosa, ndio wakagombana nao.
Sio mapasta.
Sasa niliuliza swali.
Teremka mwanangu.
Wanapatikana dini gani?
Hao mashehe hao walikuwa wanalinda nyumba ya Mungu, walikuwa ni Wakristo.
Ovyo. Takbir.
Kisha teremka mwanangu.
Inaendelea kusema kisha nikawakusanya.
Hao mashehe sasa akawakusanya tena,
nikawaweka mahali
pao msikitini.
Takbir.
Wewe vipi? Alafu akasema eti peponi pombe 26 29 Mathayo.
Baba. 26 29.
Ndio.
Kitabu ni Mathayo.
Safiri.
Inasema.
Wewe, hey. Mbona hii raha? Selamu mwanangu.
Taratibu taratibu nitachana Biblia.
Wewe wacha ichanike utanunua ingine. 26 29 Mathayo wewe.
Haya, inasema hivi. 26 39 29. Inasema Lakini naambieni sitakunywa kabisa tangu
ndio. Huyo ni Yesu, wakampa chang'aa kwa Michael, akaonja akaona haifai, akasemaje?
Sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa Mpya uko katika ulimwengu mpya.
ndio hata wapi? Mpya mbinguni. Kumbe kuna mpya. Ndio ile unaambiwa hakuna ku expire tamu, ukinywa akili inajijenga, sio kama hii.
Haleluya. Ipo.
Wewe mtoto karibu.
Baba
Kasema eti tumuonyeshe 2:11 hiyo hiyo Ufunuo
2:11 Ufunuo. Eti
Ngoja kwanza tunauliza hivi. Dini ilikuwa ni dini sawa?
Baba, muda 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 muda.
Soma mwanangu, soma.
Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa
Sasa limetajwa kanisa
lililoko Pergamo andika, haya ndio yanenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi Shetani.
nini? Safiri ukaapo cha shetani. Sasa huko huyo si ni bosi?
Haleluya.
Wewe vipi?
Hatari sana mwalimu, hao hawatakimbia hao.
Asante.
Tunaenda kuswali.
Unaenda kuswali? Hamna tatizo. Mimi sina shida. Mimi mwenyekiti, ukienda kwenda kuswali, mimi sina kwa mashindano. Tukitaka kwenda kwa swali lingine ni swali moja moja. Mimi wasikilizaji wapo, mimi nataka kuuliza swali. Mimi nauliza swali, mwalimu ameniambia anataka kuuliza swali. Niulize.
Haya. Dakika 2 kuuliza swali.
Na swali langu naomba atakayesimama asije huku. Mnazungumzia dini ngapi? Naomba aya ndani ya Qur'an. Ndani ya wapi? Uislamu ni dini ya uzima. Hivyo tu.
Ndio shamaliza.
Eh?
Haya.
Simeshauliza swali. Uislamu ni dini ya uzima, short and clear. Ndio hapo.
Haya.
Sio punguani. La tutakallama kama majnun.
Asante.
Mimi si punguani my brother. Mimi nazungumza na nini? Ukiwa unatumia lugha mbaya unaondoka kwa mkutano. Mimi nimesimama kwa swali. Ikiwa mimi ni wazimu wa anta majnunu jiddan. Kwa hivyo Sheikh Yusufu, naomba urengemeze maneno, mtu asizungumze maneno machafu. Hapa mimi ni maandiko. Nimeuliza swali na Sheikh Yusufu, chukua dakika zako tatu.
Haya. Haya.
Asante.
Hebu Waislamu tuwe wapole. Tuonyeshe nidhamu na taadhima kwa sababu sisi ndo tumekuja kuwafundisha hawa. Unaona wamejaa ni kwa sababu ya sisi. Sijui kama mnanielewa. Mkiondoka kesho hapa hakuna Mkristo hata mmoja atakuja. Sasa akauliza swali zuri. Lakini sasa
Aya unaotaka iseme vile wewe umesema wewe, hiyo aya hamna.
6236 aya iseme vile alivyotaka huyu, hiyo aya hamna.
Lakini Uislamu upo.
Hiyo ya kusema Uislamu ni uzima, hiyo yeye anataka iseme hivyo, hiyo aya hamna. Ipo hii 3:19 Qur'an.
Bila shaka, inna dina indallahi al-Islam,
bila shaka, ndio ni Uislamu. Na siko natajia mlete andiko linasema Ukristo ni dini ya Mungu. Wacheni ujanja ujanja.
Yaani neno Uislamu umelipata. 626.
Twende mwanangu.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio iliyo Huwezi pindisha.
Akuja tu Ukristo hata hata isiwe imenyooka, hata ipinde.
ni njia ya unyooka,
Bora itaje.
Haiwezi kuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaangalia 585, ndio maana akaangalia kona hii, hawa watu watakaa sana. Twende mwanangu.
585 Qur'an.
Safiri.
Inasema hivi.
Nini?
585.
Safiri.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yale waliyosema.
582 385.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Sasa Mungu anajua dini ziko za kienyeji nyingi, Budha, Hindu, Ukristo zipo, lakini si za Mungu. Sasa ndiye akatoa hii ni challenge, atakayetaka dini
isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake.
Siku ya Kiyama wewe utabeba bango lako limeandikwa Ukristo, Mungu
ataangalia huyo atakuwa katika wenye hasara kubwa.
Yani motoni mtakao. Na mmeanza kuwa weusi na mjafika siku itakuwaje?
Na sio kwenda kupika.
Wewe 3:13 wa Korinto wa kwanza.
3:13 wa Korinto.
Safi.
Wa kwanza.
Nipe habari.
Atasema muda umeisha. Wacha nifungue wa Korinto wa kwanza 3:13.
bado
Inasema hivi. Maana siku ile
ungefanya dakika 5.
Itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu.
ndio, safi, ndio ya kila mtu, kuanzia huyu na wenzake wote wapiga ngoma na kelele watapita hapo wakijaribiwa kazi zao. Ukiwa ni mbaya unabaki.
Wanapiga magoti, watabaki humo wamepiga magoti.
Umo umo. Wewe mtoto
Saikari wachanja.
7 72 71 27.
Qur'ani 71 27.
Uje utoe vitu kama hivi, sio nang'ang'ana ati wafuasi. Sisi hatuna shida na wafuasi. Hata Ibilisi ana wafuasi wake.
71 sio 27 inasema hakika 28 inasema Mola wangu nikufirie mimi na wazee wangu na kila anaingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
27. Naam. 28. Safi. Ndio. Muislamu. Huyo ni Nuhu. Wewe unakuja kutuambia mambo ya Waebrania mzee Paulo huko, yeye mwenyewe hana dini, wewe ndio utakuwa nayo.
Baba aje atoe Ukristo.
Maana mimi naomba tu andiko moja tu, ukurasa 282 Biblia, tuonyeshe kwamba Ukristo sio dini. 82.
282 neno Kristo.
Haya. Haya.
Si unajua sasa, unaona eh?
Sio ati unaona muda wako ndio umeisha.
Haya,
Sasa ukiisha unakuwa tu
Asante.
lakini mtuambiage kwamba tumebadilisha mwenyekiti.
dakika 3 unaambiwa wewe ni ujipange, ukija pale usianze kuhubiri, unafundisha tu direct. Sasa wacha nimkaribishe mwalimu kwa dakika zake 3. Mwalimu dakika 3. Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwalimu anasema si tumekuwa weusi tunakwenda motoni. Yule naye yule pale. Umemwona? Unajua vitu vingine ukizungumza kwa mpole. Mwalimu, nimeuliza swali, wamesema Uislamu ndio dini ya Allah, si wamesema?
Nipo
Wapi aya ndani ya Qur'ani Uislamu ni dini ya nini? Ya uzima? Hakuna. Na wamekiri jazakallahu khaira. Kwa hivyo Uislamu ni dini, lakini si ya nini? Si ya uzima.
Uzima.
So amemaliza kazi.
Sawa.
Akaniambia imenyoka, hata Thika Road imenyoka, kwani ni ya uzima. Lakini kama imenyoka ni dini ya Mungu, kumi na ngapi?
12:15 nzuri.
Aya, Methali. So amesema Uislamu umenyoka eh.
Inasema hivi, njia ya mpumbavu imenyooka.
Njia imefanyaje? Rudia.
Njia ya mpumbavu imenyooka.
Ya nini? Rudia. Aya imefanyaje? Wewe Nimekuuliza swali, wapi aya? Wacha inna dina inda Allahi islam, wacha nayo. Wa man yabtaghi ghaira alislam, wachana nayo. Nimekuuliza swali, wapi aya Uislamu ni dini ya uzima? Short and clear. Nakupa ya Kikristo, ana huwa tariq wal haq wal haya, laisa ahad ya'ti ila li abi illa bi 16 shafika.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
Yohana ambaye ndio njia yetu, Kristo na nini Meza mate. Kuna aya kama hiyo ndani ya Biblia ama ya Qur'an?
Ipatikane njia na kweli na uzima.
Mimi ndiye ndiyo Naam.
Mtu
Kama wewe ni mtu nyosha mkono.
Mwalimu upande huu sielewi.
Wanajijua.
Sijui ni mbao.
Mtu ila kwa nini?
Haji kwa Baba ila Kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo njia ya kweli na uzima ni nani?
Kristo.
Watu wanahitaji nani?
Kristo.
Wamemaliza. Kwa hivyo Uislamu si njia. Akasema jamani, dini gani? Aya mliosoma, akasema hakuna aya Ukristo ni dini. Unataka tukupe nini ndani ya Qur'ani? Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billah. Wewe ama unataka kitu gani? Hakuna cha Muhammad, hakuna cha nini. Na kama unajua Kiarabu, chukua haraka usimame uketi hapa, mimi na wewe tuzungumze katika Kiarabu. Wewe unafikiri tumekuja hapa kujionyesha? Tumekuja kufundisha watu njia. Wewe unajua? Njoo hapa. Mpe huyo. Aya, mimi nasoma ukitafsiri.
Salamu alaikum.
Mimi nasoma ukitafsiri.
So wale wenye kuamini.
Innal ladhina amanu, Hebu rudia, innal ladhina amanu,
hakika ya wale walioamini.
Ndio sawa, ndio kumbe umejua ulikuwa umekosea.
Na twende. Na
Maana unatumia fi'il madhi unaita katika fi'il mudhari.
sawa. Na naam, hakika wale walioamini na wale waliongozwa,
Wewe innal ladhina amanu, wal ladhina hadu, Eti
wale waliongozwa, na manaswara.
wanasara, Kwa hivyo wanaswara wafanyaje?
Wameongozwa.
Kwa hivyo wanaingia wapo walioongozwa?
Tuendelee na aya. Endelea na aya. Tunataka Kiarabu.
Haya, muda.
Endelea na aya.
Muda.
Takbir! Takbir!
Haya, nafikiri muda umekwisha kupita. Saa hii ni saa 12. Saa hii ni saa 12 na dakika 40. Hakuna mtu amekataa kama tutaendelea, hata mkitaka hapa saa 2 bado tuko hapa. Haya.
Wakristo, Bwana Yesu, naomba tafadhali jamazeni. Wacheni kuinua sauti. Nyamazeni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara ya mikono. Mumeelewa kwamba Wakristo wameongozwa? Mumeelewa leo? Na wanakwenda wapi? Sema mwenyewe, sio mimi. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara. Yaani sheikh unakuja hapa kutafsiri wewe mwenyewe unajifunga. Jazakallahu khairan. Aya, nafikiri wacha tupate utaratibu kabla Sheikh Ramadhan hajawa swali. Unajua kuna kitu kimoja nataka tuelewane. Mkutano huu Sheikh Yusufu bin Muhammad na huyo Ramadhani tunafanya nao mikutano ya kimataifa nje ya Kenya na ndani ya Kenya. Na kuna mtu ambaye mimi binafsi naweza nikasema sitampa nafasi ya kuuliza swali ikiwa itakuwa swali la kuleta msisimuko na watu kugombana, because sisi ni wageni, wakina Yusufu ni wageni. Lengo la mkutano huu ni kuacha watu wakiwa na amani, mnanielewa? Si kuacha mkutano huu wa marafiki zetu wa Kiislamu wamekaa katika mji huu kwa furaha, tuwawache wanagombana. No, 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 no. Kwa hivyo ukiuliza swali usiwe na jazba. Uliza swali zuri, wachia walimu. Hiyo ndio ombi langu. Kwa hivyo ukiwa utakuwa na jazba, unafikiri utakupa microphone. Hiyo unajidanganya my brother. Kapange mkutano wa kwako, Sheikh Ramadhani umenielewa. Chukua microphone ulize swali. Dakika mbili.
Naomba kidogo kabla hujaseti.
Subiri mwalimu.
Msomaji afike hapa.
Naomba tafadhali msitoke barabarani. Mtoke barabarani watu wa Mungu, msikanyage tafadhali. Msikanyage, msogeni kabisa huko.
Nenda kwa. So tafadhali msikanyage. Yeah, mkutano huu ni wa heshima, ukikanyagwa hata mimi nitasikia vibaya. Na ziko DVD ambazo nimetoa nyingi sana, zinauzwa shilingi 100. Kuna vitabu nimetoa vingi, kwa hivyo ni hatuna mtu wa kuzipitisha, lakini ukiitaka unaweza ukaja hapa nitakuuzia kwa shilingi 100. Sheikh Ramadhan, dakika 2.
Asante sana. Kwanza nikupongeze mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, ukiona refa ameshakuwa mchezaji, jua hii game sio ile game ya God. Twa twa.
Wacha kunibipu sasa.
Mwalimu wangu She, achana huyu, muda wetu unaanza. Yeremia nani huyu?
Wacha akusomee. Wacha mzee wangu apumzike.
Asante. Maana mzee labda miwani amesahau.
Dakika mbili, dakika mbili.
Qur'ani sura ya kwanza inaitwa Al-Fatiha. Nisomee sura ya 6 haraka haraka. Sura Al-Fatiha aya 6.
Inasema hivi, tuongoze njia iliyonyooka.
Waislamu wanaomba kila siku ihdina siratal mustaqim, ambayo ni Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 6 126. Na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka.
Sheikh Yusuf, hebu kidogo dakika moja nikusimamishie. Sijui kama huyo, naomba msikanyage tafadhali. Mwache huyo ndugu yetu atoke na gari. Naomba atoke, msikanyage. Singetaka watu wasikize, wasikose kusikiza swali lako please. Ya, naomba ndugu yetu atoke vizuri tu, mpe na njia atoke vizuri, itakuwa ni aula zaidi. Na akiendelea kutoa ni kwamba singetaka Sheikh Ramadhani aulize swali ambalo hamtalisikia, kwa hivyo nimemsimamishia ili akitoka aulize swali nyote mlisikie vizuri.
Aya, nafikiri ama bado tusubiri mpaka toke.
Tayari. Basi ulizia, nafikiri amepata nafasi.
Wasogee kwanza, sogeni mbele hapa,
Ndio na wasiwasi kwa sababu akiukanyaga kidogo haitaleta picha nzuri by the way.
usiogope. Subiri kidogo mpaka mwenyekiti aseme ama anzishe muda, maana sasa hapa okay, unaanzisha upya sasa.
Na nimeusimamisha kabisa. Asante.
Qur'ani sura ya 6, narudia, sura ya kwanza aya ya 6.
Inasema tuongoze njia iliyonyooka.
Ndio. Kila siku Waislamu wanaomba Mwenyezi Mungu kama alivyowafundisha wamuombe, tuongoze njia iliyonyooka. Au akasema hiyo njia iliyonyooka eti ni ya mpumbavu, ama njia iliyonyooka katika macho ya mpumbavu anaona imenyooka. Sasa wacha tuone. Hii Qur'ani imesema katika sura ya 6 126, na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka. Hasa funga Qur'ani Yeremia 31 mstari wa 9 tuone.
Inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, iliyonyooka, iliyonyooka.
Ndiyo, na wataomba sana, Mungu atawaongoza. Ndiyo, katika njia siratal mustaqim. Takbir. Swali sasa, hii njia iliyonyooka ni Yesu, ni Ukristo, ni Uislamu? Kama ni Yesu, andiko lije hapa, Yesu ndiye njia iliyonyooka, ama Ukristo ndio njia iliyonyooka? Ikikosekana tunarudi katika Qur'ani, na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka.
Aya, asante mwalimu, ameweka swali zuri. Mimi by the way sipendi kusema mwalimu akiuliza ndani ya mada, ameuliza swali zuri. Na kwa sababu swali zuri, basi mwalimu wangu tafadhali, umeniambia mimi niketi hapa nikuangalie saa, hebu chukua dakika 3 kwa hisani yako.
Asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yule bwana ameuliza swali la akaanza kusoma andiko la Qur'ani sura yake ya kwanza aya 6, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Akasema hapa ndio tunaongozwa katika njia iliyonyoka, lakini hujaambia watu hamjapata njia mpaka sasa hivi bado huwa mnaomba. Hata sasa hivi mnaenda magharibi, mnaenda kuomba hiyo. 5:35 Qur'ani.
5:35 inasema hivi, Qur'ani, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Ndiyo. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu number 1, na tafuteni njia.
ya kumfikiria.
Hivi swali nikuulize mwalimu wangu, nikikwambia utafute njia umeipata?
Uliza. Bado.
Kwa hivyo bado mpaka sasa hivi Wanafanya nini? Ndio sababu nasikia ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin.
Wanatafuta.
Alafu wale wengine bila kujua kazi yao wanaitikia kama nyuki ndani ya mzinga, amin. Mpaka saa hii bado mnatafuta hiyo njia. Qur'ani inawaambia tafuteni njia, ina maana hamna. Sisi Wakristo je, tunatafuta? 14 andiko lake la 6 kitabu cha Yohana. Hivi ndio vitu tunasikiza kwenye viwanja.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli. Maliza.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu ila Kwa hivyo sisi tuko na njia tayari tumeipata. Nyinyi ndio mnaambiwa mtafute. Sasa mnatafuta, sipokuja kwa Yesu Kristo mpate njia iko hapo salama. Maana ukizidi katika Uislamu, Uislamu ni dini tu imekuja kushindana. Unasikia andiko nasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun.
Tena aliyeketi kwenye hiyo njia,
Hii ni dini ya kuja kushindana tu. Lakini sasa sisi hatuko kwa hiyo.
tena aliyeketi kwenye hiyo njia.
Dini ya kweli ni ya Ukristo ambao ni Yesu mwenyewe. Na anasema kwamba yeye ndiye njia. Mwalimu rudia tena 3:23 Wakorintho ni wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema hivi, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
3:23. Ndio. Nanyi ni wa Kristo na Kristo Kwa hivyo njia yetu ni ya nani? Ni ya Mungu. Hiyo uende kwa mwezi, urudi chini, inabakia hapo hapo. 12:2 kitabu cha Waebrania.
Kitabu ni cha Waebrania 12 aya yake ni ya pili.
Ndio.
Inasema hivi, tukimtazama Yesu,
Ndio. Tukimtazama Yesu, sio Muhammad na Allah.
Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha nini? Kwa hivyo imani yetu mwanzilishi ni Yesu Kristo. Imani ya Kiislamu Muhammad huko kwenye mapango, pango la Hira.